Matokeo ya kidato cha sita ni mwanga wa matumaini zaidi kwa Ritha Erasto, msichana wa miaka 24 na miongoni mwa wahitimu binafsi 8733 sawa na asilimia 91.11 waliofanya vizuri katika matokeo hayo kati ya watahiniwa 9586 waliofanya mtihani huo. Pengine anaweza kuwa amefanya vizuri zaidi akilinganishwa na watahiniwa wa shule kwa kuwa amesoma mwaka mmoja tu kidato cha tano na sita na kupata daraja la kwanza la pointi 9. Itakumbukwa pia Ritha amemaliza kidato cha nne kwa miaka miwili kupitia mfumo usio rasmi wa Elimu Haina Mwisho katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga chini ya uratibu wa serikali kwa kushirikiana na shirika la Karibu Tanzania KTO.
Nimejisikia furaha kufaulu, maana ni wengi wamesoma, wengine wamesoma miaka miwili wamefeli, lakini mimi namshukuru Mungu nimesoma mwaka mmoja lakini nimefaulu vizuri. Ukiweka nidhamu kwenye kitu ambacho unakifanya, wanasema hata kwenye ujasiriamali tulikuwa tunasoma kidogo, wanasema heshimu mtaji wako. Heshimu kile kitu ambacho unakifanya, hata kama unauza mboga ya majani. Kwa hata kusoma hivyo hivyo, mimi nategemea nipate 1. Ehe, ili nipate 1 sasa niweke nidhamu kwa kiasi gani? Niweke jitihada zangu sasa, kwa sababu mtu mwenye nidhamu, mtu yote mwenye nidhamu ina maana jitihada zake zitakuwa zinaenda sambamba.
Ushindi wa Ritha ni rekodi muhimu kwa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga alikosoma kidato cha kwanza hadi cha nne kwa miaka miwili baada ya kukaa nyumbani kwa miaka 7 alipokatisha masomo akiwa kidato cha kwanza kwa kuwa wazazi wake walishindwa kumwendeleza katika shule binafsi alikoanzia kutokana na changamoto za afya na uchumi.
Kabla ya Ritha, programu hii ya Elimu Haina Mwisho haikuinvest sana kwenye elimu ya sekondari. Ilikuwa sana kwenye elimu ya ufundi. Shirika la lisilo la kiserikali la KTO ilikuwa haijaanza. Kwa kutokea kwa hawa ndio tumeanza kufundisha masomo ya sekondari. Ndio tunaona mtu anakwenda kidato cha tano kwa mwaka mmoja, anaweza kufanya mtihani wa kidato cha sita, anafaulu.
Shule ya sekondari ya Aquinas huko Mtwara alikohitimu kidato cha sita wana mchango pia wa kuleta tabasamu kwa Ritha.
Unaweza ukamwona Ritha aliyekuja hapa, alikuja akijaribu, lakini alikuwa bado unaona kabisa ana maumivu makubwa. Lakini baada ya kumfundisha namna ya kujifunza kulingana na uwezo wake, alikuja kuendelea kufanya vizuri sana. Alikuwa ni mtoto wa kujiamini, ni mtoto ambaye ana uthubutu na ni mtoto ambaye sasa hivi ukimwona ni mtoto mwenye furaha, kwa sababu anajua kwamba kumbe kesho yangu iko mikononi mwangu.
Haikuwa rahisi kwa ndugu kuamini taarifa za matokeo ya Ritha kutokana na magumu aliyopitia.
Ni kweli ukiangalia wazazi wenyewe kweli natia huruma, hawana uwezo. Yaani kwa mapito aliyopitia tu Ritha na huyu mtu aliyetoa msaada kwa Ritha ametoa msaada mkubwa sana. Mimi uwezo wenyewe na mimi sina, ila labda sijui, tuangalie mbele kitakachotokea, naweza kumsupport. Sasa sielewi wenzangu waliokuwa huko wanamsupport vipi.
Matumaini ya Ritha sasa ni bodi ya mikopo pekee.
Nimesema na imani na bodi ya mikopo kwa sababu sina, yani hamna tena njia nyingine kusema hivi naweza ni, yani bodi ya mikopo nimeiwekea asilimia fulani kwa sababu yenyewe ndio kidogo sasa naona mbele, yani mbele yangu naiona yenyewe. Yani naona tu kwamba nikiomba kama nitapata basi nitaendelea kusoma degree. Napo tena nikiomba bodi ya mikopo nikikosa, ina maana sina namna. Ina maana itabidi nikae nyumbani niombe tena mwakani.
Ritha mwenye ndoto ya kuwa mwalimu amesoma mchepuo wa historia na lugha akiwa na mpango wa kuwasaidia wasichana wanaopita katika changamoto kama alizopitia. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.